Akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mara amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa Desemba 2 mwaka 2021 katika stendi ya mabasi wilayani Bunda, ambapo alikuwa amefanya tukio hilo katika basi linalofanya safari zake kutoka mkoa wa Mwanza kwenda Sirari mkoani hapa.
Tambua ndio yeye.
Mbinu wanazotumia ni kumpatia abiria kinywaji ambacho kimechanganywa na dawa, na dawa hiyo inaitwa kabaragata. Aina dawa inaitwa kabaragata, wanadai wanainunua kutoka Kongo. Kwa kisha ikishindikana kukunywesha soda au kukupa biskuti, basi mbinu wanayotumia anapaka kwenye mkono, alafu anajifanya kwamba labda joto limekuwa jingi, anaomba kufungua dirisha, hata kupitisha kwenye pua pale inakuwa ni moja kwa moja umeshalewa na unakuja kujitambua wakati umeshaibiwa na uko ICU.
Mmoja wa wahanga wa kadhia hiyo anasimulia namna ambavyo alikutana na tukio hilo ndani ya basi na alikuwa akitokea mkoani Mwanza kuja mkoani Mara.
Ila baada ya kufika Nyashimo alipitisha mkono kama anafungua dirisha. Mimi kwa nikausingizi kameanza kunipitia, nikamuuliza vipi? Ananiambia anasikia joto. Kwa anafungua dirisha. Ah, mbona umepitisha karibu sana mpaka kwenye pua, unafunguaje dirisha hivi? Akaniambia samahani. Sasa baada ya hapo usingizi ulinipitia mpaka kuja kuzinduka, nilijikuta niko hospitali.
Katika tukio jingine, kamanda Tibishimwamu anasema anamshikilia Ngariba Mary Onyango, mkazi wa Kitaraguru wilayani Serengeti, kwa kosa la ukeketaji na kuruka dhamana, na hapa anasema.
Mtuhumiwa huyo alishawahi kuhukumiwa kwa kesi mbalimbali za ukatili dhidi ya watoto, na wakati akiwa nje kwa dhamana alitoroka kijijini hapo na kuelekea kusikojulikana. Jana mnamo tarehe 6 tuliweza kumkamata 6 za usiku katika Kitarungu, kata ya Nyasurura, wilaya ya Serengeti. Na mtuhumiwa huyu alikuwa ameruka dhamana na amehukumiwa kufungwa miaka 10 jela.
Simu mbili.
Aidha, kamanda ametoa wito kwa wasafiri wote kuchukua tahadhari wawapo safarini kama anavyoeleza hapa.
Kama mnavyojua Watanzania wengi ni wakarimu. Sasa hizi tabia za kula ovyo ovyo, kupata kitu chochote cha kula kutoka kwa mtu ambaye umfahamu, iwe ni marufuku. Kama unajijua una njaa njaa, basi ondoka na chakula chako kutoka nyumbani kwako chenye usalama, uweze kukila ndani ya mabasi.
Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.